Naam, ladies and gentlemen, hizi ni updates kutoka Githurai 45. Githurai 45, ladies and gentlemen, tarehe 25 mwezi wa 6 kumeweza kushuhudiwa maandamano makubwa zaidi, maandamano yenye hayajawahi tokea tena tangu Kenya iexist, unaona? So Wakenya waliamua hii siku wanaenda town kuenda kujiunga na wenzao waende watimue President Ruto State House, kwa sababu lengo yao ilikuwa wakati wanaadhimisha mwaka mmoja wa wale vijana wenye waliweza kuuliwa kwa parliament na marisasi mchana peupe, na askari wenye walichukuliwa na BBC sura zao, na hao askari hadi waleo hawajawahi shikwa, hawajawahi chukuliwa hatua yoyote. So Wakenya walikuwa wameamua sasa, juu washalala, wakaamua masaa ya saa 2 saa 3 sasa watu wajipange waende sasa town. Wanaenda kwa stage guys, wanapata polisi wamemwagwa, hakuna mtu yoyote mwenye anaruhusiwa kushika highway ati anaenda town. Sasa mtu yote alikuwa anajaribu kukuja alikuwa anapigwa na marisasi. Mtu yote alikuwa anajaribu kukaa ni kama anataka kwenda town, my friend, tear gas, marisasi. Sasa inasemekana kwa sababu Githurai ni sehemu inakuanga imebeba watu wengi sana, watu wanakuanga wametoka huko Mwihoko, wametoka kila kona ya Githurai mpaka Mwiki. Hao watu guys, wacha nikuambie, walikuja wengi na mawe wakakasirika, na kwa sababu polisi walimwagwa asubuhi mapema, ladies and gentlemen, polisi hawawezi wakasimama kwa muda mrefu bila kukula, unanipata? Lazima wangojee saa fulani ndio ili waweze kutumiwa replacement, unaona? Na unaona si ati wamesimama, ni watu wenye wanapigana na raia, na zile tear gas canisters zenye wamepewa zilikuwa chache. So you can imagine, ladies and gentlemen, wakati tear gas ziliisha waliamua kutoroka, na raia nayo wakajua mmetutesa hivi. Raia wakaamua kuvamia supermarket zenye ziko pale Githurai, wakaenda mpaka Kasmart supermarket wakavunja vunja hapo kwa stage, ladies and gentlemen, wakabeba gas. Na pia inasemekana upande wa 45 hapo kwa stage, ladies and gentlemen, kuna kuangana Kasmart yenye juu yake iko na cooperative. So you can imagine walivunja hapo nje ile store ya gas, wakaenda na gas wakavunja milango, wakaingia Kasmart, wakabeba ma TV, wakabeba vyakula, wakabeba kila kitu, na zile ATM ziko hapo nje, ladies and gentlemen. Inasemekana wakavunja vioo, wakavunja wakijaribu kutafuta pesa. Hatujui kama walimanage kufikia pesa, kwa sababu hizi mashini za ATM zinakuanga zimetengenezwa design, ukijaribu kuipora uanga inajipoison. Zile pesa zote ziko huko ndani, uanga zina mwagiwa ink zinaharibika, na pesa yenye iko na ink hauwezi ukaitumia nchini Kenya mahali popote. So hawakuonyesha ati kama walimanage, lakini sisi chenye tuliona guys, tuliona tu ATM zimevunjwa vunjwa, supermarket imevunjwa vunjwa. Alafu sio tu hiyo peke yake, unaona pia Githurai 44, ladies and gentlemen, hapo tu kwa stage pia kuna Kasmart nyingine, unaona. So hiyo supermarket, ladies and gentlemen, pia iliweza pia kuvamiwa. Askari walikuja late wakati already vijana wamevamia hiyo supermarket, wakapora kila kitu, walivandalize kila kitu my friend, na sijui walitoa jeneza wapi. Walikuja pia na jeneza wakaweka kwa barabara hapo nje ya hiyo supermarket na wakachoma. So you can imagine watu jana, watu wengi waliweza kumanage kutoka na shopping, wengine walimanage kutoka na ma TV, wengine walimanage kutoka na magasi, wengine walitoka mpaka na mafriji, mpaka yani watu walienjoy. Wacha tu niseme watu jana ilikuwa ni siku yao, unanielewa? So watu waliweza kufanya vituko sana Githurai. Na Githurai guys, wacha nikuambie ni sehemu na ambayo inaogopwa sana, unaona. Githurai ilikuwa ni sehemu ilikuwa ina host President Ruto sana hapo kwa stage, lakini sasa sijui ilikuwa kuaje. Ilikuwa kuwaje mpaka the same president mwenye walikuwa wanasema tugokira tene hapo kwa stage. Hizo mabasi mnaonanga hapo hivyo, hizo za Zamzam, hizo za Niko, hizo mabasi mnaona hapo guys, wacha nikuambie, inasemekana baadhi ya hizo magari zilikuwa zinabeba watu hapo kwa stage zikiwapeleka State House. Ulikuwa unapewa sijui 2,000 kwa mlango ukipelekwa State House, unaona? Na mkitoka huko mnapewa bahasha, ndio ili mkuje kwa ground, mkuje mconvince watu kuchagua President Ruto, unaona? Kwa sababu walijua huyo ndio kijana wa maskini, huyo amezaliwa na maskini, huyo anaelewa uchungu yenye kijana wa chini anasikia.
Wakamchagua. Sasa ona tena vitu zimebadilika. Sasa the same people wenye walichagua President Ruto, they are the same people who are against President Ruto. Sasa wanataka President Ruto awache kiti, nani akalie? Kwa sababu sasa hivi guys, wacha nikwambie, hakuna mtu mwenye sasa hivi tuna expect akalie kwa hiyo kiti. Bado hata Wakenya wanataka Ruto aende na waja tafuta mtu mwenye wana prefer aongoze. Sisi tunaona tu wakina Rigathi Gachagua wakikampaign kwa sababu walifutwa kazi. Tunaona wakina Matiang'i pia wamekuja wanasema wa campaign. Unaona, tumeona pia wakina David Maraga pia wamekuja wana campaign. Tumeona wakina George Natembeya wamekuja pia wana campaign. So viongozi wengi sana wana campaign sana, wana campaign na hakuna mtu yoyote mwenye ametuprovia kwamba anaweza badilishia Wakenya maisha. Unaona, hawa watu wote tu wanatumia opportunity juu wakati huu Ruto anapigwa vita, so hawa wengine ni opportunist of which hata tujui tukimchagua ama tukiwachagua watatufanyia kazi. Unaona, juu Rigathi Gachagua yeye hako after revenge kwa kusaidia huyu jamaa kukuwa president na akamfuta kazi, unanielewa? Hawa wengine my friend, hata hatujui kama watakuja kusaidia wakichaguliwa. What if tena wachaguliwe tena ndio wakuwe worse zaidi, unaona? So sasa hivi guys, nchini Kenya guys, wacha nikuambie, sasa hivi watu waliacha kuimba wimbo ya Raila Odinga. Raila Odinga sasa mwenye amekuanga mchawi, mwenye amekuanga hajatairi for a very long time. Sasa hivi Raila Odinga, Ruto alimwambia badala uandamane ukipigwa na tear gas, mbona tu nisikulipange pesa kama yenye ungelipwa ukiwa president na marupurupu mingi, na nachukua mpaka watu wako niwaweke kwa ma-CS, kwa manini, wakina Joho, wakina sijui Mbadi, nitawaweka wote, wakina Junet Mohamed, hao watu wote watakuwa watu wangu. Kwa nini tusifanye kazi pamoja? Bora tu nyinyi mwache mimi nirun nchi na nyinyi mnyamaze. Bora mko na pesa kwa mifuko, wacheni mimi nirun nchi venye nataka, kwa sababu mimi ndio president. So unaona president anarun nchi venye yeye mwenyewe anataka, ako na advisor 200, yeye ndiye ana decide venye vitu zitapanda, yeye ndiye ana decide venye pesa zitaprintiwa, yeye ndiye ana decide vile Wakenya watawekewa tax kupindukia. Unaona? So wakati anafanya hivyo, yes, anatengeneza pesa mingi. Ukiangalia KRA, zile pesa ambazo walicollect ni nyingi sana kuwahi collectiwa duniani tangu Kenya ipate uhuru. So you can imagine Ruto yeye ana generate pesa, lakini hizo pesa ana misuse, zinatumika vibaya. Unanipata? So wakati pesa zinatumika vibaya, Wakenya nao wanataka huyu Ruto aende. Lakini sasa Raila Odinga sasa hakuna kitu anaweza kafanya, kwa sababu Raila Odinga yeye alikuwa anataka kiti ya AU. That's why alienda kucampaign huko, Ruto akamsaidia kucampaign na Wakenya wakamuombea aanguke ndio akuje awaandamanie vitu zishuke. Unaona? So Wakenya wanapenda Raila Odinga wakati anaandamana, kwa sababu kama Raila Odinga angekuwa sasa anaandamana, labda hii magumu yenye Wakenya wanapitishiwa na Ruto saa hii haingekuwa. Unaona? Sasa hivi Kenya opposition wenye tuko na wao guys, wacha nikuambie, hao tu ni kama wanapigia mbuzi gitaa. Unaona? Hizo ni sauti za chura. Wanaandamana, wana demonstrate la vitu hazishuki. Unaona? So the only voice yenye sasa hivi tunajua ni opposition ni maGen Z. Hii kuandamana, wanafunga town kila mahali, ladies and gentlemen. Hao ndio peke yao wako na sauti, lakini problem ya Gen Z ni moja, hawananga leader. Sasa kama Gen Z hawana leader, ni kumaanisha they are not interested kukuwa president. Unaona, wawezi produce president kwa sababu wangekuwa na chama yao, ladies and gentlemen, at least tungejua ya kwamba huyu mkubwa wao ndio atakuja kuwa president, kwa sababu Morara Kebaso guys, mkiangalia guys, inasemekana ni project na pia afanyangi kazi na maGen Z, wanakuanga tofauti. Morara akienda huko kwa X anatukanangwa kama mtoto, unaona. So Morara yeye anakuanga independent. The only person mwenye hapa watu wako na hope na yeye ni Babu Owino, na Babu Owino ni MP, hajafika kiwango ya kukuwa president. Lazima Babu Owino asimame ugavana, na watu wanataka huyu Sakaja anyang'anywe hiyo kiti ipewe Babu Owino, na hiyo ndio kampeni ya Maverick Aoko huko Twitter na huko Facebook. Babu Owino ndio dawa ya Sakaja na ndio dawa ya Nairobi. What about kiti ya upresident? Ladies and gentlemen, hapo ndio mahali kuko na shida guys, hapo ndio mahali kuko na shida. Sijui wa Kenya tutalearn lini, tutalearn kuchagua viongozi wazuri lini, unaona? So wakati huu wa Kenya wenye walivunjiwa maduka wana Omboleza, ladies and gentlemen, Kenya mzima, na sisi pia vile vile lazima tufanye review pia, tuwaletee pia maoni yetu sisi wanaumbea, sisi wachambuaji wa hizi story lazima tuwaletee pia, ndio ili muweze kuelewa. Sijui kama mnanipata, ladies and gentlemen. I hope mnanipata vizuri. Thank you so much guys for listening. Let us meet on the next video. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa. Mwah.
Wakaanza na hizi duka za hapa. Makarao hakika Smart ilikuwa inashinda ikiring alarm, but hakukuwa na usaidizi. Huku ilikuwa tu ni watu wanaibiana. Unaona? Tumekasirika hiyo.
Kwa hivyo kama Kasmart imeibiwa sana vitu mingi.
Waliiba, kuiba waliiba, watu walikuwa wanaiba, waliiba sana. Walifanya vibaya juu wamerudisha watu zero. Tumesikia vibaya kabisa.
Na sasa kama ilikuwa iko hapa hivi nini ilikuwa inauzwa nini, na hii inaonekana pia hii imetolewa kila kitu.
Hizi ni duka za electronics, hizi zote mbili hapa. Simu, ma TV, yani ni electronics. Hizo ndizo zote zilivunjwa wakaiba. Na unaona hiyo masaa wanaiba, maaskari walikuwa huku ndani. Wangeitana, like kungekuwa tu na usaidizi waitane, maybe wangesave huku, wangeokoa juu hakungeibiwa venye kumeibiwa.
Wacha niongelee kitu kuhusu maandamano yenye ime happen leo. Lakini najua kitu nataka kuongea, mavijana wenzangu hawatakubaliana nayo. But acha at least tuongee, msikie opinion yangu. Iko hivi mavijana. Hii maandamano tunafanya na pale imefikia, nimerealize sasa hii maandamano inatumiza sisi wenyewe. Hakuna kitu inasumbua gavana hii maandamano. Hii maandamano inatumiza sisi wenyewe. Anytime tunaenda maandamano lazima kuna hasara tunaleta kwa nchi yetu sisi wenyewe. Tunaenda maandamano, maduka zinaibiwa. Town hapa nimeona leo maduka zimeibiwa mingi sana. Nilikuwa na client ilifaa tumeet naye leo. Akasema yeye ni kama kuna ugumu. Akani request mimi kama tunaweza enda kumeet na yeye. Ako wapi? Ronga. Akili yangu ikaniambia hapana, maandamano sana sana ushika tao huko CBD. Ronga ni area za residential, hakuwezi kuwa na noma. Mimi ndio huyo nimetoka Dando, nimechukua Bolt ya Nduthi mpaka Ronga. Napata sasa Ronga ndio kumeshika sasa hata kuliko tao. Hapo Ronga kuna maduka zimeibiwa, kuna jamaa amesanywa duka hapo Ronga. Hapo karibu na Shell. Hapo karibu na hiyo Shell inakuanga hapo karibu na hii mtaa inaitwaje? Juu nilikuwa nimepin location, kuna area inaitwa sijui Clean Shelf kitu kama hiyo. Hapo kwa hiyo Shell opposite. Kuna duka imesanywa hapo, kila kitu. Huyu mtu niko sure ni mtu alikuwa maajiri watu. Sasa nikuulize, kuanzia kesho watu wameajiriwa wanaenda wapi? Hiyo ni swali ya kwanza. Swali ya pili, hii mabarabara wanga mnaharibu na ni gava inakuja kutengeneza. Inatumia pesa yenyu yenye ingefaa iende maendeleo, inaanza kutengeneza zile vitu mharibu in the name of maandamano. Tumechapa maandamano bana kutoka last year. Nothing, hakuna kitu ina change. Tunaenda sasa, tunaenda justice juu ya Albert. Tukifanya justice ya Albert, kuna jamaa wa mask anashutiwa. Mnasema bas, wameshuti jamaa wa mask na hatujapata bado justice ya Albert. Kwa hivyo next week ama sijui tarehe fulani tunaenda sasa kutafuta justice ya jamaa mask. Mkienda jamaa mask, mtu mwingine pia anashandwa. Inaanza kuwa hivyo rotational, rotational. Yaani hii kitu hakuna vile ina threaten gava. Hii kitu inatumiza sisi wenyewe, inatukunywa sisi wenyewe. It's a high time tukae chini tuangalie ni mbinu gani ingine tunaweza tumia kucommunicate shida zetu na gava rather than kuendanga maandamano. Maandamano ni haki yako, maandamano ni haki yangu. Don't get it twisted. Sijasema unafanya kitu mbaya kwenda maandamano, but angalia umefanya maandamano mara ngapi. Angalia results imekuaje. We are losing our brothers and sisters. We are losing job opportunities zinaendelea zikipunguka because mtu anasanywa duka leo, mwingine anasanywa kesho. Vijana wanauliwa kila saa, ni matanga, kila saa ni mchango. Unaona? Ni nini ya maana tunaweza kaa chini sasa tuseme apart from maandamano tunaweza tumia means gani ya communicate na gava? That's my point. Because hii kitu yenye tunafanya inaendelea ikiharibu na ikidunisha hali yetu ya kiuchumi hapa Kenya. Mtu mwenye ako na sober mind, mtu mwenye anafikiria sasa kama mtu amekomaa atani understand. Economically tutaendelea, tukiendelea hivi economically tunaenda pabaya. Tutafikia Tanzania na kina Uganda tukikaa mbaya. Hao maneiba wetu wanabambika sana. That's why unaona hatuwezi ingilia hizi story because hao wanabambika. Hao wanaendelea ku gain more. Hebu niambie kama hii ndio situation na hali iko hapa Kenya, investor mgani atakuja invest na sisi? Just try to reason.
Pali imefika, we don't want to lose any more my brothers ama my sisters or our parents. Hatutaki kupoteza kazi bado, hatutaki kufanya bla bla bla. Tunataka tufanye kitu sasa kama ma youth, kitu itatu benefit. Because maandamano inatukunywa sisi wenyewe, kinaturamba sisi wenyewe. Tumeenda maandamano ngapi? Nataka tu unieleze tumeanza maandamano lini na sasa tuko when? Hebu niambie kitu tumeachieve kwa maandamano. Kama tu sio baadaye tunaanzanga kujisanya, tunasema sisi kwa sisi tunasaidia kijana fulani amekufa. Kina Rex walikufa when? Eh? Kila time tunajaribu kutafuta justice, mtu amekufa, bado kuna wengine wanakufa. Justice gani hapo tunatafuta? Lazima tu change strategy. Kwenda street sasa tumesomwa. Kwenda street sasa mumesomwa. Do you get my point? Hata kama tuna fight gava kama mayouth, wacheni tu fight gava tukijua hawa watu ni wetu. This country belongs to us, not Ruto. Hiyo ndio kitu mnasahau. Ruto akona terms zake, ataenda hapo na akishamaliza ameenda ametulia. Si Uhunye alikuwa anawafinya? Sasa hivi mnamsifu, mnaanza kuona alikuwa mtu mzuri. Na mimi siwezi sahau, ilikuwa tu juzi juzi hapa. Kila mtu alikuwa analani Uhunye. Uhunye sasa ameenda retire. Sasa ametulia, sasa ana watch tu. Yeye term yake ilisha. But the country remains to be ours. Tulinde nchi yetu bana. Tuache ujinga tunafanya. Tulinde nchi yetu. Sasa hata sasa hata hebu imagine kama wewe ni gava, hata sasa kufanya hata maendeleo as a government ni ngumu. Ni ngumu hata sasa as a government kufanya maendeleo. Because sasa tutashughulika na gani tuache gani? Unaona? So my friend, tukaeni chini kama wa Kenya. Tuangalie ni mbinu gani nyingine kwa saa hii tunaweza tumia kucommunicate na gava, ndio gava watuelewe. But pale imefika, kama ni hii style tu tunaendelea nayo, sasa inakaa ni utoto. Tunakaa ni kama sasa tuna nini? Tunakaa ni kama sasa tunaharibu nchi yetu na mikono yetu. Unaona? Hakuna investor atakuja kuinvest na sisi kama hali inaendelea hivi. Hakuna biashara utafanya sasa ikuwe profitable kama hali inaendelea hivi. Tusiharibu biashara za wengine in the name of maandamano. Kama unaenda maandamano, wewe uko sure umetoka kwa nyumba unaenda kutafutia Albert Ojwang justice. Sasa duka ya mwenzako inakuulizia nini? Kama ni justice tunatafuta. Another closing nini? Nikimalizia. Watu wanasemanga Dandora, Dandora, Dandora. Mpaka kuna maklient wengine mimi nawaambia wakinitafuta personal wakuje Dandora. Kila mtu anasema, "Hey, Dandora, siwezi kuja kwa Dandora, Dandora." Mimi Dandora tuko na amani, natoka hapa naenda Ronga. Ronga of all the places vile nilikuwa naheshimu, nilikuwa na respect. Mtu alikuwa ananiambia nakaa Ronga na muheshimu. Yaani Ronga iko worse than Dandora. Ronga mnafanya maandamano mpaka mnaanza kuumiza watu wenyu wenyewe. Bana Ronga, you could do better. Acheni hiyo mchezo. Mlini surprise bana. Imefanya mpaka sasa hata siwezi kuwa na tamaa kwa madando. Dando tuko safe. Dando tuko safe bana. Dando utaona ati mtu maandamano hivi imekuja tu watu wanaanza kuruka kwa duka ya mtu. No. Haijai happen na haitai happen. Tukienda kufanya maandamano, tuende kufanya maandamano na tukumbuke aim yetu ya kufanya maandamano ilikuwa ni nini. Usitumie maandamano kwenda kufanya biashara zako za kijinga. Hii duka yenye unaenda kuibia mtu inaweza kuwa ndio ilikuwa imeandika kazini yako mwenye anakutumianga do za credo zenye umesota. Hii duka unaenda kuvunja direct or indirectly inaweza kuwa ndio inaokolea hata familia yenyu kusurvive hapa Nairobi ama mashambani. Bana, shida yenu mkiongelesha sana mnafikiria mnaingiliwa na unafikiria mtu ajui cha anaongea. Anyway, mtu mwenye amenisikia, tafadhali go and educate your fellow friends because pale tunaelekea as a country si fiti.